Baba nilikuwa Go straight to the point.
Mume wangu nilikuwa nataka, jamani, hata hujui nataka kuambia nini?
Itahusiana na hela. Nafahamu hilo. Twende nje hapo tuongee kidogo. Nilishakwambia ukiwa na mimi kuwa na amani. Kuwa na nini?
Na amani.
Mimi naitwa nani?
Unaitwa Sam.
Sam. Na haya ni manini?
Mahela.
Na sitangazi popote. Kuwa free ukiwa na mimi.
Sasa alafu mume wangu, mimi gari yangu ile nyingine imechubuka.
Unatupa. Usikae na vitu vibovu, ikichubuka hata rangi unatupa. Nitakuagizia nyingine kutoka London. Ikiharibika unatupa tupa tu. Ataokota hata James.
Sawa, ndio. Alafu mume wangu, tukiwa nimejifungua mimi nywele zangu siku hizi zinakatika.
Zinakatika.
Eh.
Tangu umekuwa mama. Haina shida, nitanunua mawigi. Inakuwa mama nini? Au usitaje.
Unamwona huyu mzungu kaka? Hajui Kiingereza kabisa yani.
Si ndo wazungu wa Kariakoo hao mwanangu?
Eh.
Kwani wewe hujui hilo?
Oh, unamwona ule mzee? Oh, mchawi mchawi kinoma, yani kamfanya mwanae ndondocha sasa hivi hapo ndani.
Afu mwaka jana kuwa hivyo. Hivi hizi hela ametoa wapi?
Oh, amini mwanangu wazee. Oh, hawajaojawa.
Hawa wazee jaujau hela zao hazieleweki, yani nyingi hapo haeleweki wanafanya biashara gani mwanangu? Da.
Oh. Oh, ameenda wapi hao? Hii, mwanangu.
Kashaeleweka.
Oh, hayupo. Mzee si alikuwepo hapa sasa hivi tu hapa.
Si nimewambia mwanga?
Oh.
Ah, kayeyuka mwanangu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Vijana, acheni kuwa na imani potofu. Unadhani mali nimezipata kimazingara mazingara? Hapana. Tangu miaka 2000 nimekuwa nikiwekeza kwenye hisa za makampuni mbalimbali kupitia wakala wa hisa anaitwa Vertex International Securities. Wapo pale Posta, mtaa wa Ohio, jengo la ubalozi wa Zambia pale. Mshanipata? Na uzuri sasa Vertex wamesajiliwa na mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana. Kwa hiyo wapo kisheria. Nikawekeza kwenye hisa, nikawekeza kwenye bondi.
Bondi.
Hati fungani kwa Kiswahili mnaita. Ndo juzi tu nimepata mahela yangu nimeyachukua nikawekeza kwenye real estate, kajenga majumba. Ndio mnashangaa vijana. Vertex akaona haitoshi, asiishie kuwa wakala wa soko la hisa, akasema afanye fund management. Unampa kiasi chako cha pesa, anawekeza kwa niaba yako Vertex. Akaona haitoshi, akasema nifanye kitu kinaitwa investment advisory. Yaani anakushauri kwenye uwekezaji, uwekeze nini, uwekeze wapi. Vertex yao. Na uzuri nyie ni vijana wadogo, mnaweza mkawekeza kidogo kidogo, umri ukienda unajikuta mtaji wako umekuwa mkubwa. Wewe unaitwa nani?
James.
James. Wekeza kwenye bondi. Inakuwa James au simalizie.